I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States.
Donald Trump ni mfanyabiashara na mwanasiasa wa chama cha Republican aliyechaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, akimshinda Kamala Harris wa Democrats. Trump aliapishwa kuingia Ikulu ya Washington DC Januari 20, 2025, lakini tangu siku hiyo vuguvugu lake la mageuzi limetikisa mataifa mbalimbali ulimwenguni. Trump alijizolea umaarufu uliompa ushindi kupitia kauli mbiu yake ya Make America Great Again, Maga, akilenga kurejesha tena hadhi ya taifa hilo. Kufuatia kauli mbiu hiyo, wapiga kura walitamani kufahamu mkakati wake wa kulifanya taifa hilo kuwa taifa lenye nguvu zaidi, kulimpa nafasi ya kuchaguliwa tena kwa kishindo. Tofauti na uapisho wa marais wengine ambao hufanyika eneo la wazi Ikulu ya Washington DC, uapisho wa Trump ulifanyika ndani ya jengo la Capitol Rotunda na kuhudhuriwa na watu wachache wakiwemo marais wastaafu, mabilionea wa Marekani na wake zao. Wananchi wengine walifuatilia uapisho huo kupitia mitandao ya kijamii na luninga. Trump aliapa akiwa ameshika Biblia iliyotumika kwenye uapisho wa rais wa 16 wa taifa hilo, Abraham Lincoln, mwaka 1861. Saa chache baada ya kuapishwa, Rais Trump alianza kwa kusaini amri ya sheria maarufu kama Laken Riley Act inayoipatia mamlaka ikiwemo idara ya ulinzi wa ndani wa Marekani, yani Homeland Security, kuanza kuwawinda na kuwarejesha makwao wahamiaji wasio na kibali cha kuishi nchini Marekani. Zaidi ya watu 1,445,549 wamefukuzwa. Achana na kuwafukuza wahamiaji, Trump alitangaza kuwa kuanzia Januari 20, 2025 kutakuwa na jinsi mbili pekee nchini humo, yaani mwanamke na mwanaume, huku akisitisha mafungu ya fedha zilizokuwa zikitumika kufadhili na kusaidia matibabu na ustawi wa watu waliobadili jinsia Marekani na duniani. Kilio kikubwa alichokileta hasa kwa mataifa machanga na maskini ni uamuzi wa Trump kusitisha misaada na ufadhili, akitangaza kufanyika kwa tathmini ya matumizi ya fedha za walipa kodi wa Marekani. Katika kutekeleza hilo, Trump alisitisha shughuli zote za shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, huku akiagiza tathmini ya uendeshaji wake na mifuko iliyoko chini yake ndani ya siku 90. Pia amesaini amri ya kuiondoa Marekani katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa UNHRC na mpango wa Umoja wa Mataifa unaotoa misaada kwa Wapalestina UNRWA. Ni uamuzi ulioishtua dunia baada ya Trump kutangaza kuliondoa taifa hilo katika shirika la afya duniani. Marekani ndiyo mchangiaji mkubwa wa fedha za kuendesha WHO ikilinganishwa na mataifa mengine yenye idadi kubwa ya watu ikiwemo China inayokadiriwa kuwa na watu takribani bilioni 1 na laki 4 na milioni 400. Tedros Adhanom Ghebreyesus ambaye ni mkurugenzi mkuu wa WHO alisema uamuzi huo wa Trump utaathiri hali ya afya na ustawi wa watu duniani. Trump ametangaza kuwa atabadilisha rasmi jina la Ghuba ya Mexico kuwa Ghuba ya Marekani. Pia alitangaza mfereji wa Panama unaotumiwa na meli kufikisha mizigo katika taifa hilo kuwa makubaliano yalikuwa Marekani itaiachia Panama kuuendesha, lakini taifa hilo limebadili utaratibu na badala yake mfereji huo unaoendeshwa na China, hivyo Marekani inauchukua tena. Pia ametangaza nia yake ya kubadili umiliki wa visiwa vya Greenland vilivyoko chini ya usimamizi wa Denmark kuwa chini ya Marekani. Katika kile alichodai ni kupambana na mataifa yanayopinga sera yake ya kuondoa wahamiaji, Trump alitangaza kuiwekea vikwazo Mexico, Canada na China. Vikwazo hivyo viliambatana na kuongezwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT ya asilimia 25 kwenye kila bidhaa inayoingia Marekani kutoka kwenye mataifa hayo. Baada ya uamuzi huo, Rais wa Mexico Claudia Sheinbaum na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau walitangaza uamuzi wa kuiwekea vikwazo Marekani ikiwa ni kujibu mapigo dhidi ya uamuzi huo. Mvutano huo ulimfanya Trump aibuke na kusitisha vikwazo alivyoweka kwenye bidhaa za mataifa hayo. Januari 4, 2025, Trump alitangaza mpango wa kuiwezesha Marekani kuchukua udhibiti wa eneo la Gaza na kubadilisha kutoka magofu kuwa Riviera, yaani pwani ya utalii ya Afrika ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, mpango huo umepingwa vikali na mataifa ya Kiarabu, huku mwenyewe akisema mpango huo utatimia kwa kupeleka wanajeshi ikibidi, huku akisisitiza kuondoa Wapalestina wa Gaza na kwenye kutafuta hifadhi na kuwaamuru kutafuta hifadhi kwenye mataifa ya jirani.
Pengine ningependa kukuuliza mtazamaji wa Mwananchi Digital, kutokana na mwenendo huu wa Trump, unaiona wapi Marekani chini ya Rais Donald Trump? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital wakati ukiniandikia hapo unaiona wapi Marekani. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.